Ya Wakenya, nimeona Simba Arati amealika Raila huko Kisii County tarehe 26. Simba Arati, wacha nikwambie kitu kimoja. Gusii community sahii wako na Fred Matiang'i na wanatambua Fred Matiang'i, na huyo ndio kingpin yao sahii. Huyo ndio spokesperson ya Wakisii sahii. Lakini wewe unajifanya sana, unasema wewe ni deputy party leader wa ODM. So wacha tuone hiyo tarehe 26 Kisii itakuwa aje, kwa sababu tunajua ya kwamba Wakisii wote sahii hawako kwa ODM, wewe peke yako ndio uko ODM. Richard Onyonka ako na Matiang'i hivi, na huyo Richard Onyonka ndio wa Kisii County sahii wanamtambua, na huyo Richard Onyonka ndiye atang'ang'ana na wewe, ashindane na wewe kwa ugavana 2027. So Simba Arati, wacha nikwambie, fuata sheria ya Bagusi. Kama hutaki kufuata sheria ya Bagusi, hawa Bagusi watakuaibisha sana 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 hiyo tarehe 26. Na usijifanye uweke kifua mbele, usijifanye uweke kifua mbele alafu wakuaibishe mbele ya Raila Amolo Odinga. Hao Wakisii sahii wanatambua Fred Matiang'i, na hao ndio wamechagua Fred Matiang'i, wakamwambia Fred Matiang'i, "Wewe ndio ukuwe presidential candidate, alafu wewe ndio ukuwe kingpin yetu." Wewe bado sahii unasema wewe ni kingpin na hutaki kufuata sheria ya Wakisii. Sasa wewe nani atakupigia kura 2027 ukuwe governor? Wewe ni one term governor kama William Samoei Ruto. Wewe ni one term governor kama William Samoei Ruto. Huwezi niambia we Simba Arati, mtu anatoka maeneo fulani akuje acontrol community yenu, anaongea kwa niaba yenu, zile projects zinafaa mpate, ye mwenyewe ndiye anapata, anaweka kwa mfuko. Alafu we umekaa hapo unaambia Wakisii ati tulieni. Saa hii my friend, hakuna mambo ya kutulia. Saa hii hakuna mambo ya kutulia, Simba Arati. Saa hii kama ni noma noma. Hiyo ndio maana unaona popularity ya Raila Amolo Odinga imepungua huko Luo Nyanza. Nakwambia ukweli, wale ambao walichaguliwa na Raila Amolo Odinga waende wasaidie serikali. Unaona saa hii Wajaluo wanalia, haezi saidia Wajaluo. Opiyo Wandayi, CS of Energy, amekaa tu hapo, na kuna nafasi mingi sana kwa hiyo sekta ya energy. Sasa hii KETRACO wanaajiri watu, KenGen inaajiri watu saa hii, Kenya Power, Kenya Pipeline, eh? Alafu wewe umekaa tu hapo nde na Wajaluo wamesoma. Wewe unasubiri tu waambie Wajaluo waende warushe mawe. This time round hakuna kurusha mawe bila kupatia mtu kazi. Hakuna kurusha mawe bila kupatia mtu kazi. Patia mtu kazi mwanzo, akitoka kwake aende arushe mawe kama ako na nguvu. Lakini hii ujinga mmechezea Wajaluo sana. John Mbadi, CS of Treasury. John Mbadi amekaa hapo na kuna nafasi mingi sana, kuna nafasi mingi sana za watu kuajiriwa, lakini ye mwenyewe ni mchoyo, hataki mwingine aendelee, anataka tu yeye mwenyewe aendelee. Anaacha Mjaluo, anaenda kusaidia mtu mwingine. So John Mbadi na Opiyo Wandayi, mimi wacha niwaambie ukweli, Wajaluo wanalia, Wajaluo wanalia, siwezi kudanganya. Na this time round ikifika December, tunataka John Mbadi akuje na list yake atuambie ameajiri watu fulani fulani tangu apewe hicho kiti. Opiyo Wandayi, tunataka ikifika Disemba kuja na list yako utuambie wewe umeajiri watu fulani fulani Tangu uwekwe kwa hicho kiti. So this time round hakuna kukaa hapo bila kuajiri watu. Ni sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tuliwasaidia mkapata hizo viti, lakini sasa ni kama nyinyi mnafikiria watu ni wajinga sana. Sasa hii watu, kila mtu ameamka hapa Kenya, eh? Kila mtu ameamka hapa Kenya. Raila Amolo Odinga tunamheshimu sana, lakini wewe ndio uliingia kwa William Samoei Ruto. Ndio maana William Samoei Ruto ameanza kunyanyasa Wakenya. Ndio maana William Samoei Ruto ameanza kunyanyasa Wakenya. Wakenya wakiongea, nyinyi mmenyamaza. Nyinyi mkiona pesa kutoka kwa William Samoei Ruto imepungua, mnaongea tu kidogo ati mtachochea Wakenya, mnaongezewa pesa alafu mnanyamaza. Alafu Wakenya wanaumia. Ruto saa hii amefanya watu wengi wamefunga biashara zao. Na wale ambao wanafunga biashara zao, hao ndio walikuwa wameajiri Wakenya. Saa hii watu hawana kazi hapa Nairobi. Wamefinya finya investors. Wanaongeza ushuru kwa zile bidhaa. Yaani materials. Watu hawezi nunua kwa sababu ya William Samoei Ruto. So this time round, enough is enough. Wakenya waamue ikifika 2027. Na Wakenya, wacha niwaambie kitu kimoja. Hawa opposition leaders lazima tuwachunguze vizuri, kwa sababu hawa hawa pia wamefanya kazi na wale ambao wako kwa serikali sasa hii. So ni sisi ndio tuamue hawa wote waende nyumbani, waende nyumbani kabisa, alafu sisi tu concentrate kwa wale ambao hawajaingia kwa serikali. Tunataka new faces, sio hawa wanatudanganya nini nini nini. Fred Oken'go Matiang'i, tunakumbuka vizuri wakati Fred Oken'go Matiang'i alikuwa CS of Internal Security. Fred Oken'go Matiang'i alifinya watu kufinya. So Fred Oken'go Matiang'i, we pia inafaa ujitokeze utuambie hayo makosa yote ulikuwa unafanya wakati wa Uhuru Kenyatta, ulikuwa unaambiwa na nani ufanye? Kama zilikuwa akili zako, toka nje, omba wananchi msamaha, kwa sababu sisi hatuwezi chagua dikteta kama wewe. Tuliona vile ulifinya Miguna Miguna, eh? Ukashika Miguna Miguna kwa nguvu, ukamweka kwa ndege, akakuwa deported. So wewe pia lazima utoke nje utuambie nani alikuambia ufanye makosa kama hayo. So nyinyi mnajifanya hapa mnataka sijui mkuwe presidential candidate, na wewe Fred Oken'go Matiang'i, wakati ulikuwa CS, huyu William Samoei Ruto sasa ni president, si alikuwa deputy president? Na yeye ndiye alikuwa anakucontrol. 2017 mkapiga watu risasi wakati watu walikuwa maandamano, mlipiga watu risasi. So we Fred Oken'go Matiang'i, we pia lazima tuambie, tunaweza kuweka hapo ukuje ushikane na Ruto tena, na huyo Ruto tumemtoa. Tunaweza kuweka hapo ukuje ushikane na Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta alimaliza term zake, mwanze kunyanyasa watu tena. So tunataka new face, na sisi ndio tutaweka huyo new face. Hakuna kitu kingine mtu anakuja anatuambia hao ndio wako na key. Vile huu mzee wa Nyororo Francis Atwoli anatuambia hao ndio wako na key. Francis Atwoli, wacha nikwambie, hiyo umri yako sahi, hiyo umri yako inafaa uende upumzike polepole. Wacha kubishana na vijana, wacha kubishana na vijana, utaenda nyumbani na aibu. Na wazee wengine mimi hata nashangaa wako na pesa mingi, wengine wanataka wakufe kwa stairs ya dais, stairs ya jukwaa, wakipanda wanaenda kuketi chini. So siasa pia inafaa mtu anaacha kama yeye ako na nguvu, aende apumzike. Vile Uhuru aliachana na siasa, aende apumzike. Lakini hao wengine, mtu ako na 8 years bado anaongea siasa. Mtu ako na 70 years bado anaongea siasa, hajatosheka. Pesa zile ambazo amepewa bado hajatosheka. This time round hao wote wanaenda nyumbani direct, waende na huyo Ruto. One term. Farouk Kibet, Wewe na Kipchumba Murkomen naona mnatumia threat sana kama mnaongea na watu. Mliambiwa juzi na Wakenya, William Samoei Ruto atakuwa one term kama president wa Malawi, lakini mkaanza kutumia threat sijui nini nini nini. Wacha nikuambie Farouk Kibet, wewe huwezi toshana na Biwott, wewe bado ni kidogo sana kwa Biwott. Na Biwott my friend, Biwott sahii ako chini. Biwott alizikwa. Uliona vile Fred Matiang'i alikunja mkia wakati walitoka kwa uongozi, eh? Uliona vile Fred Matiang'i alikunja mkia akashikwa akapelekwa DCI headquarter akawekwa kwa cell. So wewe Farouk Kibet, Kipchumba Murkomen, tulieni bwana, hii Kenya ni kubwa, hii Kenya si yenu, wananchi ndio wako na nguvu, na kama mnafikiria nyinyi ndio mko na nguvu, hiyo 2027 tutawaonyesha. Na William Samoei Ruto ulisema ati hautapeana uongozi kwa wale ambao hawajielewi. Unasema Wakenya hawajielewi, lakini ukiangalia katiba hapo, kwa katiba haijaeleza ile method hiyo uongozi inapeanwa, haijaeleza. Sasa sisi tukishashinda kura, we tulia, tulia. Kama unataka uone aibu, ukuje Bomas ama ukuje mahali popote, hiyo results ya kura zitatangazwa. So William Samoei Ruto, this time round ni wananchi versus wewe, sio Raila versus wewe, kwa sababu Raila na watu wa ODM ndio kura zao zinaibwa. This time round wananchi, hebu jaribu kuiba kura ya wananchi tukuonyeshe. This time round hakuna kucheza na mtu. Ukiiba tu kura hivi, tuko na wewe bumper to bumper. So Wakenya, kwa majina mimi naitwa William Jahome. Mimi nawaambia tu siri ni numbers. Tutoke wengi siku ya kura, na ukisikia watu wameita maandamano, tutoke wengi, tuingie CBD, tufanye maandamano zetu. Asanteni sana Wakenya.